Wahudumu wa afya wanaohudumu chini ya mpango wa UHC katika kaunti ya Samburu wamefanya maandamano kuishinikiza serikali kuwapa mikataba ya kudumu. Wahudumu hao wanalalamikia kufanya kazi kwenye mazingira magumu na kusema kuwa kuna haja ya serikali kuwapa mikataba ya kudumu kama ilivyoahidi. Bonface Barasa anaarifu.
Ni maafisa wa afya wanaohudumu chini ya mpango wa afya kwa wote wa UHC kwenye kaunti ya Samburu wakishiriki maandamano ili kuishinikiza serikali kuwapa mikataba ya kudumu kwa kile wanachotaja serikali imekuwa ikiwachezea mchezo wa shere kwa zaidi ya miaka 3 tangia kupewa mikataba ya muda.
We have UHC staff that works at national level. They were confirmed last year, end of last year. But we that we are in counties, we were left. So you see now there is a problem. There is miscommunication between county government and national government. Given that health is a devolved function, so county government is responsible for absorbing us.
We believe that there is a discriminatory absorption of the UHC staffs, because for those ones who were working with us in the national government, there is a group that has been absorbed and given gratuity. And then how about us who are in the county governments? Our prayers are that they absorb us to permanent and pensionable terms without leaving us.
Wahudumu hawa wanaposhiriki maandamano wametaja mkanganyiko uliopo baina ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kuhusu ni nani anayepaswa kuajiri kuchangia masaibu yanayozidi kuwafika wanapotekeleza majukumu yao.
During the UHC staff process in 2024, senior Minister of Health officials stated that UHC staff working in counties fall under the jurisdiction of the respective county governments. This lack of clarity has created confusion and made the UHC staffs look like fools. And then there is discrimination in terms of salary remuneration.
Tumeajiriwa kwa miaka 5 kwa contract. Kwa hiyo miaka 5 tumefanya kazi kama wengine ambao wanalipwa as per the CSRC schemes. Tunaenda kazi pamoja, tunafanya the same workload, but ile difference inakuja ni hao wanapata pesa yao according to SRC scheme, lakini sisi tunapata consolidated salary.
Wahudumu hawa wameapa kwamba endapo matakwa yao hayatatekelezwa basi watalazimika kusitisha huduma zao na kutatiza gangaganga za matabibu hospitalini.
We are requesting that this follow-up should be within the before 20th of January 2025. Failure to that, we shall down our tools.
Wanapotishia kushiriki mgomo kwa kutatiza huduma za matibabu katika hospitali mbalimbali za kaunti hii, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa wahusika ili kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanathibiti hali kabla maji kuzidi unga. Bonface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.